Jamani, imagine what a beautiful heart.
Niko tayari kwa lolote.
Kumbe wanaume wa hivi wapo
Wapo,
Wapo, wapo, yeah.
jamani, eh?
nakwambia wapo.
Ambao wako single wasivunjike moyo kwa wanayoendelea, wanayoyaona kwa mashosti zao na marafiki zao, yale yaliyotendewa.
Naam. Mhm.
Na ndio maana bwana, ne watu wema wapo.
Watu wema wapo, watu wema wapo.
Na ndio maana bwana, kwenye hii dunia wewe kama unapita, vumilia tu pito lako, omba Mungu, vuta subira, utatoboa, kwa sababu haijalishi, yuko tu
Mm. Naam.
Na kila mtu ana riziki yake, yeah.
aliandaliwa. Yaani yuko aliyeandaliwa kwa ajili yako, haijalishi una miaka 40, haijalishi una miaka sijui 45, mimi naamini kabisa kwamba yuko aliyeandaliwa kwa ajili yako.
Kwa ajili yako. Kwa ajili yako.
Kwa hiyo kwa wale unasema jamani, wote wameoza, mwenzangu, samaki akioza mmoja
Wewe ndio utakuwa umeoza.
Umeoza.
sio wote wameoza. Yaani hiyo imenithibitishia kwamba wapo.
Wewe omba tu Mungu.
Imagine huyu dada yuko kitandani anaumwa.
Mhm. Kabisa. Na hajui kama atapona hapo ama vipi.
Imagine, yani haelewi kama atapona ama la, anakuwa mwanaume anaenda anampropose.
Ange
Ndio maana nasemaga vitu vingine kwenye mahusiano jamani, ni Mungu tu.
Kabisa.
To relax kwenye mahusiano.
kwa kweli maana yake angekuwa mwingine angeshakimbia hata na bili ya hospitali.
Mimi nakwambia ni Mungu, na usipomshirikisha Mungu kwenye mahusiano yako, mwenzangu, kila mwaka utakuwa unalia.
Ah, you are going to perish.
Ya, kila mwaka utakuwa tu unalia.
Kabisa, kabisa.
Yani kila mtihani utakuwa unafeli wakati Mungu hajakusudia hilo.
Mhm.
Kwa kweli nimetiwa moyo sana.
Sawa sawa. Sana. Watu wema bado wapo.
Dada hongera.
Kabisa.
Na dada ukimuona sio kwa ubaya, lakini kwamba yeye labda kusema jamani, useme labda dada watu very simple, yani yuko simple tu pale kitandani
Eh. Sio wale maslay queen wale.
Yaani sasa hii, yani hii ndio ile tunasema, unajua upendo hauna sababu.
anapokea Ya
Kwa yeah.
Anayekupenda kweli hana sababu kwamba kwa nini kakupenda.
kabisa nakwambia, kabisa nakwambia.
Ogopa sana mtu anayekuambia ni mimi nimependa hicho kiuno chako. Haya leo umevunjiwa kiuno.
Mama, ehe, atakupendea nini?
Umenikumbusha yule kaka aloniambia mimi afanya kazi TRA, akasema, hey, jamani siku hizi Rita umeenda Uturuki jamani.
Ndio. Si unanielewa vizuri? Haya umepata maradhi.
Eh, bwana.
Umeumwa, vitu vikapukutika.
Ah, niambie.
Yule bwana tena atakupenda?
Hawezi
Atakuwepo.
Oh, mimi nimependa hilo guu lako.
kukupenda.
Haya guu hilo mimi nimepata ajali hapa, mguu nimetiwa chuma, nimewekwa antena. Ili guu tena utalipenda?
Hapana.
Kwa hiyo ogopa sana yule mtu anayekupenda kwa sababu.
Yeah. Yeah, you are right.
Kwa sababu siku ile sababu isipokuwepo, ina maana na
Basi tena
Basi tena
upendo nao umeisha.
kasepa.
maisha
Kuna mtu mmoja uliwahi kuniambia alikuwa na mpenzi wake. Wakati wako, yani kipindi fulani alikuwa yuko modo. Ana kimwili kidogodogo.
eh.
Mama miaka inavyozidi kwenda dada ndo kakua sasa, yani ndo anakuwa na viungo navyo vimekuwa.
Vinatanuka.
Shoga akawa mtu na nyama zake kama somo hapa.
Mhm.
He, yeye anapenda vitu hizi tukeni.
Slim, slim.
Modo modo.
Sio, unanielewa vizuri? Akaona hapa upendo umeisha.
Isiwe tabu.
Huyu hakumpenda, yeye alipenda ule mwili.
Aya, ni kweli ule mwili.
Sasa ule mwili mama amefutuka. Kwa ogopa sana mtu anayekupenda kwa sababu.
Na kuna watu wengine hawana shukrani. Anaweza akawa amefutuka, labda amekuzalia hata mtoto wako wewe, lakini wewe hau appreciate.
Kwanza kwenye uzazi, yani tena kwenye
Hauangalii hilo.
Yaani kuna watu wakoje sijui.
uzazi, ngoja nikwambie kwa mfano kwenye uzazi. Jamani, unajua mwanamke anaposhiriki kwenye ile hali ya uumbaji, mwili unapitia mabadiliko mengi.
Yeah.
Ndio maana unakuta mwingine akishajifungua, anakuwa mwili unaongezeka.
Eh.
Tumbo hilo.
Na stretch marks zile, eh.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo usitegemee pia atakuwa yule tena ambaye ulikuwa naye mwanzo.
Hata
Ndio.
Sasa wewe kama mtu anakupenda kwa sababu, jua ile sababu tu siku isipokuwepo ama ile sababu ikipata dosari, shoga, jambo limeisha.
bas.
Sie tumemaliza jamani.